Sana.
Sijui kama liko ndani ya uwezo wenu, na watu wanauliza kwamba ni madhara gani ambayo yanampata mtu moja kwa moja hasa kwamba wanatumia kemikali za kubadili ngozi. Sijui liko kwenu.
Kemikali za kubadili ngozi au vipodozi vya kubadili ngozi, kama nilivyosema hapo awali kwamba hapo nyuma kulikuwa na hizo vipodozi kwa kiasi kubwa sana ambazo wanaharibu ngozi na vilikuwa na viambata ambavyo kwa kiasi kubwa viambata hivi vilikuwa ni zebaki.
Okay.
Zebaki ambavyo vikitengenezwa vilikuwa vina hivyo viambata, na hivyo viambata vinavyofanya vinaenda kuondoa ile nani ya juu ya ngozi, layer ya juu ya ngozi inaondoa.
Layer ya juu ya ngozi.
Of course kutoka ndani utaonekana umeng'aa, lakini baadaye inakuja inabadilika tena unaharibika zaidi. Kwa hiyo kiasi kikubwa ilikuwa ni viambata hivyo ambavyo vina nani, ambavyo naamini kwa sasa hivi kiasi kikubwa udhibiti umeimarishwa sana, ni vipodozi vichache, na ndio maana kunasikia mara nyingi mamlaka husika zinateketeza, vimekamatwa vipodozi sehemu fulani vimeteketezwa. Lengo ni hilo kwamba ni kuhakikisha kwamba vipodozi hivyo haviingii nchini na watu havitumii sana sana. Kwa hiyo na tunaweza kubaini kwamba kipodozi fulani kwa uwezo ambao upo nchini hapa tunaweza tukabaini kabisa kwamba kama kuna kipodozi ambao kina changamoto, kuna nini ndani yake na nini kinasababisha mtu achubuke. Hiyo huo uwezo nchini tunao.
Okay. Huyu mwingine anasema anaomba kujua kuna utaratibu gani unafanyika kwenye ukaguzi wa viwanda, maana huko hajataja ni wapi. Anasema kuna wafanyakazi kwenye kiwanda wanalalamika maji wanayopewa kutumia yanawapa magonjwa. Anauliza kuna utaratibu huwa mnapita tu kwenye viwanda, kwa sababu viwanda kwa asilimia kubwa vingi vina matumizi ya kemikali.
Haya, ngoja meneja aeleze hapo.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli kama mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali tunapita kwenye viwanda.
Ndio Molel. Okay.
Lengo lake ni kuhakikisha kwamba yani viwanda vile vinafuata matakwa ya sheria, kuhakikisha kwamba wananchi ni salama, watumishi walioko pale, wafanyakazi ni salama, na hasa wanapojihusisha na kemikali.
Salama.
Na usalama inatokana na nini? Kuwa na vifaa kinga vya kuwalinda. Na kila mtu anayejihusisha na kemikali lazima anakuwa na vifaa kinga na anajua kemikali inatumikaje, hii kemikali ina tabia gani, na anakuwa na ile kadi ya usalama ambayo tunaita material safety data sheet, ambayo imeeleza kemikali hii ina tabia gani, ikichanganywa na hii inaweza ikaleta madhara gani, hii inalipuka, hii inashika moto, hii ni corrosive, inaunguza na nini.
Oh.
Kwa hiyo ndio tunatoa pia elimu kwa hao wahusika, watumishi na kiwanda kwa ujumla, kwa sababu tunapoenda kuwakagua tunakaa nao kikao, changamoto ni nini, tunawaelimisha pia. Kama kuna changamoto tunakubaliana, tunawapa muda wa kukamilisha hizo changamoto. Kwa hiyo na sisi tunaangalia kwamba huwezi tu kuwa na cheti cha usajili cha mkemia mkuu wa serikali bila kufuata matakwa ya sheria, kwamba watu ni salama, kemikali haimwagiki tu kwamba ikaleta baadaye pollution kwa wananchi na mazingira.
Okay.
Hilo linakuwa linatekelezwa. Kwa hiyo na sisi tunaangalia, na kama alivyosema mkurugenzi kwamba kwa mujibu wa sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali pamoja na kanuni zake za mwaka 2020 imeweka zile compounding. Wakati mwingine pia anaweza akachukuliwa hatua au akaonywa, tukampa muda kwamba baada ya muda fulani tunakubaliana ukamilishe mapungufu haya, lakini akiendelea mkemia mkuu pia anaweza akawithdraw, akacancel hiyo cheti kwamba hiyo kiwanda haitapewa tena kuendeleza uzalishaji wa kemikali au kutumia kemikali ambapo inaleta madhara kwa wananchi lakini wale watumishi walioko pale.
Okay.
Kwa hiyo ndio hatua mojawapo ambayo tunafuatilia.
Labda tuniongeze la maji ambalo mteja aliuza la maji ya pale kwenye kiwanda. Hilo la maji ni kwamba hatuwezi kujua kwa sababu tunapofika tunaangalia usalama wa kemikali. Sasa masuala ya maji ni swala la sehemu binafsi. Ila sisi tukipata taarifa tunaweza kulishughulikia hata kama sio sisi moja kwa moja, tunaweza kulishughulikia kwa kushirikiana na mamlaka zingine.
Okay.
Cha msingi tupate taarifa kwamba kuna hicho. Tukipata ile taarifa hata kama ni hasira kwa njia ipi, tunaweza kushughulikia na kuwasaidia wafanyakazi wa eneo husika.
Mwishoni, baada ya maswali haya tutaomba mtusaidie mawasiliano yenu ili mtu akiona changamoto yoyote ajue tunawezaje kuwasilisha hayo mawazo yetu.
Mkurugenzi, mimi nilikuwa na swali moja, lakini najua tu kwamba hili liko ndani ya uwezo wako. Labda mkurugenzi uniambie. Mkurugenzi, mpo pale mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali. Pale ndo kuna vitu karibia umevizungumza ambavyo mmeweza mkivifanya vikihusisha sana jamii. Nataka kufahamu mkurugenzi, hii inachomeka tu, lakini vipi upimaji wa DNA, mwamko wa upimaji wa DNA kwa wananchi ukoje? Hali ikoje? Lakini hivi karibuni kulikuwa na taarifa kwamba mmeongeza mpaka bei ya upimaji wa vinasaba, labda mlibaini nini Mkurugenzi, hiyo nimechomeka. Kama una uwezo
Tusaidie.
Wa kuchambua.
Limemtoka tu.
Anyway, inakuwa limechomeka. Lakini nachokiwaza kwamba mwamko katika maana ipi? Kwa sababu serikali ilinunua ile mashine na kutengeneza wataalamu kwa ajili ya kufanya huo uchunguzi kwa malengo kadhaa. Moja, mashine ile inatusaidia sana kwenye masuala ya jinai, yaani kubaini wahusika masuala mbalimbali ya jinai.
Okay.
Lakini vile vile uchunguzi wa DNA unasaidia sana kwenye majanga. So tunakumbuka janga la Morogoro.
Naweza kusogelea mic kidogo, tuweze kusikia vizuri.
Janga la Morogoro watu wengi walifariki, na walifariki wakafika katika hali ambayo hawezi kutambulika.
Ndio.
Sasa ndugu wanataka tuhifadhi ndugu zetu, lakini watu
Ah.
Watambue.
hawatambuliki. Kwa hiyo mashine ya vinasaba ilitusaidia kwa maana kwamba kufanya utambuzi kwa kuchukua sampuli za wale waathirika, miili ambayo haitambuliki, na kuchukua sampuli za wateja au za ndugu ambao ni ndugu ambao wanahisi ndugu zao wamefanya nini, wamefariki, na tukapima na tuweza kubainisha miili yote kwamba mwili fulani pamoja na kwamba utambuliki, ndugu zake ni akina fulani, mwili fulani ni mmoja wapo hivyo.
Mkurugenzi, tusogelee kifaa chako kidogo, wananchi wanatamani kusikia vizuri.
Kidogo. Tunapata kwa tabu.
Hapo ananipata eh? Ndio nilikuwa nasema kwamba moja wapo ni kwenye masuala ya majanga tunafanya hivyo.
Okay.
Ndio.
Lakini vile vile kwenye masuala yanayohusisha jinai tunajua tuna masuala ya ubakaji, kumtambua kwamba aliyeshiriki kwenye zoezi la kubaka ni huyu na nini, tunaweza kabisa kufahamu.
Mtenda.
Lengo kubwa hapa najua alichogusia kwa wazazi kidogo, siku hizi kuna changamoto.
Nitafika huko.
Ndio.
Kwa hiyo ni hayo. Na kwenye masuala mengine ya jinai mengi ambayo mashine yatusaidia. Lakini vile vile kuna masuala ya kijamii.
Ndio.
Tuna masuala ya kijamii, masuala kama makubwa mawili, matatu.
Matatu.
Swala la kwanza, uchunguzi wa vinasaba unasaidia kushikana na hospitali zingine kama hospitali za Muhimbili, hospitali zingine, hasa kwa watu ambao wanataka kutoa figo kwa watu ambao ni wagonjwa.
Ndio.
Mimi mzima nataka nimpe figo fulani. Kitaalamu huwezi ukasema figo unaitoa unampa.
Huwezi kutoa tu muendane.
Ni lazima kipimo cha vinasaba kinashiriki, uchunguzi wa kibinasaba unashiriki kuweza kutambua kwamba hii figo ikitolewa kwa huyu kwenda kwa yule itafanya kazi, kuestablish yale mahusiano.
Sawa. Yeah.
Lakini vile vile tuna swala kwenye jamii ambalo inawezekana limefichwa sana lakini lipo. Maswala ya mtu anazaliwa na jinsi mbili. Watu wanazaliwa na jinsi mbili. Kwa kutumia kipimo cha vinasaba tunaweza kufanya uchunguzi na kubainisha kwamba jinsi gani ambayo mhusika anapaswa awe nayo. Kwa hiyo wenye watoto wa hivyo na nini tunaweza kubainisha, alafu tunashauriana na tunatoa ushauri kwa madaktari sasa kufanya upasuaji kutoa jinsi ambayo husiki na kuacha ambayo inahusika.
Usiogope. Okay.
Sasa nije kwenye swala ambalo nadhani ndio swali lake, mengine najibu
Lengo kubwa. Sema hiyo ya pili nimeipenda pia na ni ya msingi sana. Wengi wanaogopa. Yaani anaweza akajifungua mtoto akaona kama laana au kama nini, si unajua imani.
wanaogopa.
Lakini ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho pia kinatakiwa kupatiwa elimu.
Sio laana kabisa.
Ndio.
Ni maumbile tu ambapo uchunguzi unaweza kufanyika na kumfanya mtu aishi vizuri, kwa sababu kitolewa ile jinsi moja akabaki na moja, then anaishi maisha yake vizuri.
Yes. Maisha yanaendelea.
Na mkurugenzi, karibu jenda, idadi inaongezeka au tupo kwenye nafasi gani ya watu wanaokuja kupima kwenye hiyo jinsi?
Siwezi kulisemea kwa sababu sihusiki moja kwa moja ile, kwa hiyo siwezi kuwa na data
Okay.
Umegusia.
kamili.
Data. Haya.
Lakini angalau nalifahamu kwamba liko hivyo.
Ndio.
Lipo.
Yes.
Sasa la kwamba uelewa unaongezeka kwenye jamii unafanya nini?
Mike kidogo. Mike.
Upimaji wa vinasaba hasa kwenye masuala mazima ya nani, kwenye masuala mazima ya jamii inatokana kwamba kunakuwa na hoja kwenye jamii. Wewe umegombana mke wako, kwa sababu sio swala kwamba sisi tunaenda mtaani tunasema leteni sampuli za vinasaba, wala sio lengo la serikali hilo. Lengo la serikali ni kwamba mtambo huu kusaidia jamii kutanzua baadhi ya migogoro. Kwa mfano, wewe umeshindana mke wako au mama amesema watoto sio wako, basi ni nyinyi mnaelewana huko, mnaletana kuja kudhibitisha. Na sisi kazi yetu ni kuwadhibitishia kwamba ni wako sio wako, ndio kazi yetu.
Ndio. Yeah.
Na utaratibu upo kisheria kwamba ukitaka kuja kuna maeneo manne ya kupita. Lazima shauri liwe polisi, polisi ndio walete sampuli. Au kama ni madai ya kudaiana, baba umemzalisha mama alafu utunzi watoto, akashtaki ustawi wa jamii, ustawi wa jamii ndio anachukua jukumu la kuja kudhibitisha kama kweli ni mtoto wako ili uwajibike. Au kama swali kwa mahakamani, masuala ya mirathi kwamba baba amefariki, baadaye anapatikana watoto wengine ambao hawajulikani kwenye familia, kunakuwa na mgogoro na nini, mahakama inaelekeza ili mtoto kama kweli ni mtoto wa marehemu naye apate haki yake, tudhibitishe, tunapeleka vinasaba kwa nani?
Ndio. Tukampime.
Kwa mkemia.
Tunathibitisha, tukishathibitisha basi kama ni mtoto kweli atapata haki yake. Sasa kwa gharama kikawaida serikali ingekuwa haiweki fedha ya ziada ili kuweza kile kipimo, gharama zingekuwa kubwa, kwa sababu katika hali ya kawaida gharama zinakwenda mpaka 800,000 kipimo kimoja. Lakini serikali imefanya utaratibu wa kuwa inawekeza hela ili kuweza kuwasaidia Watanzania wenye hoja hizo za kipimo hicho. Sasa gharama halisi ni shilingi 100,000 kwa kipimo hiki kimoja. Sasa kama unapima baba, mama na mtoto ni 100,000 moja, na maana gharama ni laki ngapi? 300,000. So far hakuna cha kwamba tumeongeza gharama, gharama ni zile zile, na kama kutakuwa na ongezeko hilo basi mtajulishwa, lakini kwa sasa gharama ndio hizo.
Na ushatoa fedha kama hizo alafu umeambiwa mtoto sio wako sasa.
Basi shakula kwako hiyo.
Sasa inategemea lengo, mmekuja kudhibitisha. Ni sana mpira. Leo siku na Yanga na Simba, hivi ni leo au kesho?
Kesho hiyo.
Kesho.
Sijajua nyinyi mko upande upi.
Aya.
Sasa kila mmoja anasema, ukiwasikiliza shabiki, kila mmoja anasema nitashinda, nitashinda.
Ndio.
Lakini kesho lazima Mungu anajua kuna nani?
Fulani atashinda.
The same hata swala la vinasaba. Kama mna mzozo tayari, mnataka mdhibitishe, tarajieni majibu hayo mawili.
Yeah. Tutegemee Yanga atashinda.
Asante.
Sawa.
Jamani, tunashukuru sana kwa muda wenu, asanteni sana kwa ushiriki wenu. Wananchi wamepata elimu nzuri kabisa. Bila shaka maswali mengi ambayo watu walikuwa na shauku ya kuyafahamu, ufafanuzi mzuri kabisa umetolewa na mmekata kiu ya yale ambayo tulikuwa tuyafahamu na mmetuongezea uelewa zaidi. Tunashukuru sana kwa muda wenu, asanteni sana.
Asanteni sana.
Kuna lolote tumelisahau labda?
La mawasiliano tu ndo tunataka tumalize nalo.
Okay, na mawasiliano pia.
Watatuachia.
In case mtu akitaka kuwasiliana na ana taarifa labda kuna kiwanda kina nini na nini, kuna utaratibu wote wa kuwasiliana nanyi?
Ya taasisi tunasema.
Website nini?